Namna tatu bora za kujenga kujiamini. Kwa nini ni muhimu kujiamini? Watu wengi sana tunashindwa kwa sababu ya kukosa kujiamini. Una mawazo mazuri ambayo unataka kufanya, kuna vitu unajaribu kuviandika, kuna vitu unajaribu kuviandaa, lakini haviendi mbele kwa sababu ya hofu. Hofu ni kitu ambacho kinaongoza watu wengi kushindwa kuliko kushindwa kwenyewe. Sasa namna tatu bora ambazo zinaweza zikakusaidia kujenga kujiamini. Jambo la kwanza, fanya jambo sahihi. Mara nyingi unapofanya jambo ambalo liko nje ya utaratibu, wewe mwenyewe unakuwa na ile hatia, una feel guilt kwamba ili jambo kwa kweli siko sawa sawa. Kwa hivyo hata ukitaka kusimama kulieleza kwa watu, kuna kitu kinakuuma wewe mwenyewe, kinakuchoma ndani kwamba lakini hapo najua uko sawa sawa. Fanya kitu sahihi. Kama ni barabarani unaendesha gari, kama unatembea, hakikisha unakwenda katika eneo sahihi. Hata inapotokea shida, unakuwa katika namna ambavyo unaweza ukajidefend kwa kujiamini. Amekuja traffic, wamekuja watu, watu wanalaumu na vitu vya namna hiyo, ni kazini, lakini unajua nimefanya jambo sahihi kwa mfanyakazi, nimefanya jambo sahihi kwa familia yangu, nimefanya jambo sahihi kwa rafiki yangu, na vyovyote vile, maadam ni kitu sahihi, unakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kujiamini. Jambo la pili, usijilinganishe. Mtu mmoja anaitwa Dr. Maxwell Maltz alipata kusema 95% ya watu tunashindwa vitu kwa sababu ya kujiamini. Napojilinganisha na wewe, uzuri wako, uwezo wako, akili zako, najikatia tamaa mimi mwenyewe. Watu wengi tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa sana, lakini kwa sababu tu ya kujilinganisha na watu wengine, tunakuta tunajitengenezea sisi wenyewe hatia na kujiona kwamba hatufai. Wanasema comparison is an act of violence against oneself. Ni kitu ambacho unajitengenezea, unajihukumu, alafu unajiona hufai. Ah, huyu bwana ni mzuri kuliko mimi, ni mrembo, huyu ana uwezo sana, huyu ana akili sana darasani. Usijilinganishe. Unapokuwa unafanya jambo sahihi, fanya kile ambacho unaamini ni sahihi. Ukianza kujilinganisha na watu wengine sio vibaya, lakini ukichukua kwa namna tofauti itakutoa nje ya mstari. Na jambo la mwisho, nidhamu. Jenga nidhamu kwa mambo ya msingi ambayo unayasimamia. Kama ni kazini, umeweka utaratibu ili uendelee kuusimamia huo utaratibu kwa namna ya kujiamini. Jenga nidhamu. Nimesema tutawahi kazini. Jenga nidhamu kwa kila ambaye anawahi, anashughulikiwa sawa ni aliyewahi. Ambaye amechelewa anashughulikia sawa na aliyechelewa. Kusiwe na double standard. Kama hakuna nidhamu katika kazi, hakuna nidhamu katika biashara, hakuna nidhamu katika ndoa, kujiamini kutaondoka. Kama hakuna nidhamu kwa watoto, baina ya watoto na wazazi, kujiamini kutaondoka. Watoto wanaangalia ambavyo wazazi mnafanya, namna ambavyo majirani wanafanya, alafu na ninyi hamjengi nidhamu, hamkemei yale ambayo wanayafanya. Unakosa hali ya kujiamini kuwasimamia ili uendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hivyo mambo matatu ya msingi ambayo ukiyafanya, inaweza kuwa yako mengi sana, lakini haya matatu ya msingi sana. Fanya jambo sahihi, usijilinganishe, nidhamu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube. Comment, like na kushare. Unapokuwa YouTube, tafadhali subscribe ili usipitwe na video zetu zingine zinazofuata. TheWorldIsOpenLookClosely.